Naam, ni si mwingine bali ni Lissu aunguruma Chato, azungumzia machungu ya mikataba ya kuvunjwa. Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema katika kipindi cha miaka 6 iliyopita Tanzania imefunguliwa kesi 10 za kimkataba ambapo kati ya hizo 4 zimeshaamuliwa na Tanzania imetakiwa kulipa mamilioni ya fedha kutokana na kuvunjwa kwa mikataba. Lissu amebainisha hayo Agasti tarehe 2 wilaya ya Chato mkoani Geita wakati wa mkutano wake wa hadhara katika wilaya hiyo unaotambuliwa kama kampeni ya Plus 255 katiba mpya Oktoba bandari zetu. Kati ya mwaka 2017 na wiki mbili zilizopita tumefunguliwa kesi 10 na hawa wanaomiliki dhahabu ya chini ya nchi hii, na katika hizo 10, 4 zimeshaamuliwa na tumeshindwa zote kwa sababu walikuwa wanaangalia tunadaiwa shilingi 847 milioni 6 zilizobaki tunadaiwa na zaidi ya shilingi 2.3 trilioni. Na kesi hiyo nyingine pia tunayo tutanyolewa bila ganzi kwa sababu mawakili wanapokutana na mawakili wa nje wanashindwa kujenga hoja, hivyo Tanzania inapoteza kila kesi inayosikilizwa huko nje dhidi ya Tanzania, amesema Bwana Lissu. Pia ameongeza kuwa huyo mtoto wenu Magufuli ametuingiza katika hasara ambayo inaweza kuepukika kabisa. Nikiyasema haya na yasema vibaya, alihoji Lissu, huku wananchi wakijibu hapana kwenye mkutano huo. Lissu alisema Tanzania ilikuwa na mashirika zaidi ya 400 wakati wa Mwalimu Julius Nyerere hadi anaondoka madarakani mashirika yalikuwa bado yapo. Wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi amesema lugha ilianza kubadilika kuhusu mashirika hayo, na Rais Benjamin Mkapa alipoingia alianza kubinafsisha mashirika hayo. Amesema suala la madini wakati wa Mkapa lilikuwa ni gumu, na kwamba yeye mwenyewe alisema kwamba Tanzania haiwezi kuchimba madini hayo, baada yake waite wawekezaji ili wachimbe madini hayo. Na kwa upande wake mbunge wa zamani wa Tarime Vijijini Chande John Heche amesema nchi hii imekuwa na bunge la ovyo kwa miaka mingi. Amesema nchi imekuwa maskini kwa sababu ya akili za ovyo za viongozi licha ya kuwepo kwa rasilimali nyingi hapa nchini. Na amesema hapa Tanzania kuna madini aina mbalimbali kama vile Tanzanite, nickel na mgodi wa tatu kwa ukubwa Afrika ni Geita Gold Mine GGM, unapatikana mkoani Geita. Lakini licha ya utajiri huo bado nchi hii ni maskini. Leo labda viongozi wetu kufundisha watu kuchimba nickel badala ya kufundisha vijana wetu kuchimba dhahabu yetu. Wakati wazazi wetu wanapeleka shule wazazi wenu kuwafundisha panzi na miguu mingapi, wazungu wanafundisha mtoto wao utaalamu wa kuja kumiliki dhahabu yenu, nyie mnabaki namba, nyinyi mnabaki manamba, amesema Bwana Heche. Na kwa upande wake mbunge wa zamani wa Iringa mjini Peter Msigwa amesema bunge ni mkutano wa hadhara wa wananchi, na mbunge anapokwenda Dodoma anatakiwa kuwasemea wananchi wake. Mtu mwenye akili timamu ana uwezo wa kuhoji, kubisha na kudadisi, kuuliza na kukataa. Huyo ndiyo mtu mwenye akili timamu. Ninazungumza hivyo kwa sababu nina uzoefu wa kukaa bungeni, amesema Bwana Msigwa. Okay, naam, ni taarifa ambayo hiyo imeweza kutufikia hivi punde kutoka kule Geita ambako makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema katika kipindi cha miaka 6 iliyopita Tanzania imefunguliwa kesi 10 za kimikataba ambazo kati ya hizo 4 zimeshamuliwa Na Tanzania imebaki kwa kulipa mamilioni ya fedha kutokana na kuvunjwa kwa mikataba hiyo. Okay, naam, hivyo Lissu aunguruma kule Chato azungumzia machungu ya mikataba kuweza kuvunjwa. Ni katika habari zako hizo za kisiasa ambako Bwana Lissu ameweza kunguruma kule Chato kusema kwamba machungu ya mikataba kuweza kuvunjwa.